Iran inasema kwamba utawala wa Israel pamoja na Marekani ndio chanzo kikuu cha ukosefu wa utulivu katika eneo la Mashariki ya Kati. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran ameelezea hilo akisema kwamba Marekani na utawala wa Israel ndio ambao wanasababisha machafuko katika eneo zima la Asia Magharibi, akitaja ukatili wa ubinafsi ambao ni wa pamoja dhidi ya nchi za kikanda katika eneo hilo. Naibu waziri mkuu wa mambo ya kigeni wa sheria na masuala ya kimataifa Kazem Gharibabadi amelaani jukumu la Marekani na utawala wa Israel katika kusambaratika utaratibu wa kisheria wa kimataifa na mmomonyoko wa mkataba wa Umoja wa Mataifa. Aliyasema hayo Jumatano mjini New York akihutubia kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika hali ya eneo hilo likiwemo suala la Palestina. Washington na Tel Aviv ni tishio kubwa kwa amani na usalama wa kimataifa kama matokeo ya vitendo vyao vya mauaji ya kijeshi ya kikanda, anasema Gharibabadi. Afisa huyo ametoa mfano wa vita vya mauaji halaiki vinavyofanywa na utawala wa Israel na kuwezeshwa na Marekani katika ukanda wa Gaza, Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, Syria na Yemen, pamoja na vita vyake vya siku 12 mwezi uliopita. Amerejelea vita dhidi ya Gaza akisema kampeni ya sasa ya Oktoba mwaka 2023 ya uchokozi usiozuiliwa ilikuwa na mauaji au kulemaza makumi na maelfu na kulipua hospitali na shule na mauaji wa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa na wafanyakazi wa masuala ya kibinadamu. Anasema mataifa hayo mawili yamekuwa katika hali ya kutoa vitisho katika mataifa mengine. Hata hivyo, alikuwa akieleza kwa Washington kutoa vita kwa usaidizi usiokoma wa kisasa, kijeshi na kijasusi. Katikati ya hali hiyo, Baraza la Usalama lilitarajiwa kuchukua hatua katika kuhakikisha usitishwaji wa mapigano wa mara kwa mara wa mara moja na wa kudumu katika ukanda wa Gaza na utoaji wa ufikiaji usiozuiliwa kwa Wagaza na kuachiliwa kwa Wapalestina wanaozuiliwa kiholela. Anasema kwamba Umoja wa Mataifa ulitakiwa kukataa mipango ya utawala ya kulazimishwa ya kuhama kwa Wapalestina na kuwezesha wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa kwa Palestina na kuhakikisha uwajibikaji wa upande wa Tel Aviv. Akigeukia vita vya Juni 13 hadi 25 dhidi ya Iran vilivyotokea huku kukiwa na uungwaji mkono usiokuwa na kifani wa Marekani, Gharibabadi amesema shambulizi hilo lilikuwa moja ya hali isiyokuwa na msingi na kinyume cha sheria. Amebainisha jinsi uvamizi huo ulivyolenga miundombinu ya kiraia na nyuklia ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ikiwa ni pamoja na maeneo ambayo ni ya nyuklia chini ya ulinzi wa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA. Afisa huyo wa Iran amesema alitaka Baraza la Usalama lichukue hatua za haraka kuhusiana na ukatili huo ambao ulifanywa na mataifa hayo mawili, kwa maana taifa la Israel pamoja na Marekani, dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza na maeneo yote katika eneo la Asia Magharibi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote ili uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani kupitia The World News.